What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are here in Vihiga. Ni saa 2 asubuhi. We are here. I've arrived on this site very early in the morning. Thank you so much for always supporting me. Thank you for our mothers on the channel who continue praying for me also. Yesterday I was in Murang'a yesterday evening around 6, and when I was taking that video about the orchard, and when I posted, I saw the prayers, safe travel, and I thank God that I arrived safely. I'm here in Vihiga now just to inspect this ongoing work. This work is one of the painful stories in construction that I'm doing. We are here working on this house. This house had been done earlier, but we had to redo it. As you can see, my team is here. We are re-roofing the house, and I know as you watch this, you can see now, you can start spotting the difference. When Isaac says that I have the best team that can work for you, you can always believe me, because you can see what we are doing. For those who saw the video or the previous house, can really understand where this house came from. And I'm believing that once roofing is done, I replaster that wall hapo juu, ni replaster vizuri so that the entire wall match. Alafu tuanze mambo ya finishing, you will be seeing a very big difference in this house. When it comes to construction, roofing is one thing that you should not take anything less than good work, because roofing has no excuse. Unaona, for our client ameenda hasara kubwa sana. You can imagine building your house with Orientile iron sheets na ujenge na hizo mabati za Orientile zote, umenunua mbao, umenunua mabati, and then it comes a place where they all have to go down like we did on this house. Zile mabati zilikuwa hapa zote zinaenda chini. I'm approximating that's approximately 800,000 Kenya shillings zinaenda chini ukiangalia. It is always very painful. Sawa sawa. So if you are outside there and you are planning to do, you have done your house, you are planning to do your roof, please watch this video keenly so that you can learn one or two things. Roofing should not have shortcuts, and shortcuts that is always in roofing ni ile yenye unapata mtu anajenga na roof analalisha. Unajua ukilalisha unatumia mabati kidogo, na ukitumia mabati kidogo it means unatumia mbao kidogo. Ukitumia mbao kidogo it means that even your labor inafaa ikuwe kidogo. So sometimes for us we always give people quotations and someone look at it and say, "Ay, this is very expensive, I'm not going with it." Some of the disadvantages that you are likely to face is that huenda utapata mtu akuambie bei mzuri, but na yeye aenda alalishe nyumba yako ikuwe imelala sana, so that at least kazi, unajua mabati ikiwa kidogo inamaanisha kazi ni kidogo na mbao ni kidogo pia, so literally kazi ni kidogo. Sawa sawa. So we are saying that you need to ensure that nyumba yako inafanyika vizuri. Our client here will tell you, if he happens to comment, if he happens to face you, my viewers, will tell you that if he knew me earlier, angeenda hii hasara ameenda. Re-roofing is very expensive. Amenunua mbao mpya, tumenunua mbao, tumezileta hapa, hizi zenye zinafanya kazi, zile mzee sasa hazina kazi, ziko hapa kwa sababu hatuwezi zitumia because they were also substandard, hazikuwa zile zina meet threshold ya kufanya nyumba ifanyiwe roofing vizuri. And remember, this person is far away, and even the one of the reasons why you see I run here each and every time, so that this client can at least follow up his project. Ajaribu tu pia kufollow up asimpate yale alimpata, lakini sisi tunakuwa sure, our dear client, that we are here to give you a good job, and that is why you can see our roof sasa inaenda kukua ni high roof. Tumefanya kuinua kidogo. Some of the things that I could not correct, I could wish to correct, but if you start correcting that, It is like you are doing a new house. Ni kuredo foundation ya nyumba, ati niinue kidogo venye huwa nainua, alafu the lintel unaona iko short, so madirisha inaonekana iko chini kidogo, pia ningetamani inuliwe. But if you start going into those details, then utakuwa unafanya hii nyumba upya. And that is why I'm advising my dear clients that if you're watching my channel na uende uokote tu fundi yeyote akuja kufanyie kazi, I'm very sorry, wewe time utakuwa unapitia uchungu. Mimi ni sina, yani naweza tu kuhurumia. Like I have a client, and I may also say it here. I had a client who called me somewhere to go and do his house. Nikamwambia transportation fee, which was totaling to 20,000. Si ati pia ni pesa mingi. You know when I say 20,000 si pesa mingi, someone need to understand where I'm coming from. I'm coming from this point that sasa umeshafanya nyumba yako, umeona 20,000 transportation fee ya Isaac ni pesa mingi, and then unafika mahali unaanza kutoa mabati venye ndugu yetu hapa tumetoa mabati ya Orientile inakuwa useless, tumetoa mbao inakuwa useless. Na mabati ya Orientile, go check the cost, it is coming to around 3000 per piece. So ukicalculate 3000 per piece na mabati ilikuwa 100, that is 300,000 Kenya shillings. So you can imagine you are running to save 20,000. Sasa hiyo 3000 imepotea. Haya, mbao zinapotea kwa sababu zenye zishatumika na maybe mtu alikuambia bei rahisi, alikuambia akafanya vitu kama hizi zenye zilikuwa zimefanyika hapa, inakuwa changamoto. So let's learn that it's better you spend a little coin, hiyo tu little coin, just give it to me, lakini sisi tukufanyie kazi mzuri, sawa sawa, tukuinulie nyumba yako. Our client now, our client, the case I'm saying, our client felt like even I can't do his foundation. But when he did the foundation, akanitumia. This is the foundation. I think I can share with you. Muone hiyo foundation venye ililalishwa chini. From it I can see, hata aliniita akaniambia niende nimfanyie walling, nikamwambia if you want me to come and do that project, then it means that nikikuja hapo, that foundation mimi naenda kuongeza juu, lazima niinue kidogo, alafu ndio niinue wall yako, niweke our standard height, alafu sasa nikufanyie roof yenye mimi najua itakuridhisha. Sawa sawa. I'm glad that most of you watch these videos and you take note of what I always say. And that is why we have got an opportunity in Kajiado currently. My team is there. They are building, they are doing the walling. Wakimaliza walling, nitakuwa naenda nifanyie client roof. Tumpatie roof mzuri kama hii. I told my client there that you will have to spend kidogo tu. Kama na charge nyumba 150, wewe nitakwambia 170. Because mafundi wanafaa wakuwe transported huko na walipia fare, wanaenda mpaka huko. It's always not a child's play. Mtu mwingine atakaa mahali aone, ah, it's ni expensive, but it's expensive. You can imagine I'm bringing you 5 fundis from Western to Nairobi alone. Kutoka Western kwenda Nairobi, each person tuseme minimum analipa 1500, si ndio? Hiyo ni minimum. Piga hesabu ya mafundi tano. Acha tupige hesabu so that people also start seeing, eh? This is 1500 times 5, hiyo ni 7500, right? Halafu toka wacha tupige tu hesabu ya 1500 kutoka Nairobi ukienda Kajiado ni around also 300, so hiyo ni 1800, si ndio? You multiply by 5, that's a total of 9000. Haya, piga hesabu, multiply this by 2, 2 and 4, inakuja 18,000. Unaona inabaki 2000. Wewe umeona hapo transport yangu mimi kukuja kwa hiyo site hata haiko. So sometimes when people cry, mimi huwa nasema, huwa naenda tu na nyamaza because I also don't see need ya kusukuma mtu kwa ukuta just to do the right thing. Ni kuacha mtoto akililia wembe, unamwacha imukatekate, alafu anafika mahali mwenyewe anaangalia, naona I wish I knew. Our client here didn't know about me. And when he knew about me, he trusted me, he gave me a chance to work on his project.
Akanijaribu na madirisha kwanza, akanipatia. I think I will walk around, I show you, muone zile madirisha tulikuja tukafanya. This is a grill, and then we have windows here. These are our windows. Look at those windows. Ndio hizo madirisha. Look at the quality. Kitu maridadi. And unaona, unajua huyu ni mtu ako mbali, so yeye alitaka grill strong so that mtu asipate kuvunja nyumba yake aingie ndani. You can see the windows that we did and the grill there. It's amazing as you can see. Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Hii ukuta inaonekana iko na maji, ni venye mvua ni kama imenyesha ndani, so iko kwa floor. But also ni foundation haikuwa ile mzuri, sasa ilikuwa, but tukishafunika it will control some of those things. Nataka tu muone madirisha for now before I show you the roof. I think I'm making this video to enlighten someone. I'm not making it either to ati ni hapana, no other intentions, but just to enlighten you that, hey, listen, in construction, if you do it right, then it is always less expensive. It may be expensive when you are doing it and you are listening from naysayers, but in real sense, you are saving a lot. If you build with Isaac's Insights, it will be, you may look at it in the beginning, like for example, our roof, kama tunafanya roof na ni ya 3 bedroom, I will be advising tunatumia mbao gani, tunatumia labor pesa ngapi, because that labor also ni kitu yenye lazima tuongeleshane, tuambiane, inakuanga a little bit high kidogo kwa sababu ya ile kazi tunafanya. You see the kind of work you are doing. Look at that roof. Tumeraise hiyo sasa imeinuka juu vizuri, alafu pia ni high roof, very important. So the high roof has a lot of advantages on your house. Number one, chances of leakage zinakuanga minimal. Number two, your house also inakaa nyumba, inaacha kukua mushroom. Do you know mushroom? So nyumba yako ikiwa na high roof, mtu akiangalia, unaona kama hii nyumba saa hii mtu akiangalia ataona nyumba, hataona mushroom ile yenye ilikuwa initially, kwa sababu nyumba imesimama vizuri. Sawa sawa. So I'm saying that if you're outside there, we can all learn from this. Tuone tu ile kazi inafanyika hapa. The team is here, wanafanya mambo ya roofing, which itakuwa inamalizika I think in by the way, the lead fundi here is very young. I always tell people that nikikuletea mafundi wangu sometimes unaweza sema umeniletea watoto. Let me show you the lead fundi on this project. A very nice young man whom I'm also mentoring in one way or another so that he can lead others. But he's doing a good job, as you can see. Ako hapa. Mike! Oh, ako hapa. This is our lead fundi on this project. It's very young. Eh? Nataka usalimie watu hapa na sasa hii mtapata aje? Hii kamera. Uonyeshane hiyo roof, nataka client pia aone. Ita Meja.
Meja,
Meja kuja apeane hii hapa.
kuja na nje,
Niliwaambia Meja kuja upeane hii kamera huko juu.
kuja nje.
Niliwaambia mimi huwa napeana tu instructions, mwenyewe siwezi. So this is our lead fundi, huyu kijana mdogo ako hapo, yeye ndiye anaongoza wenzake hapa kuhakikisha tuna achieve dream yetu. Acha tuonyeshe huko juu. Panda hapo, panda hapo, peane hii nini. Unapandia wapi?
Hapa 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 hapa.
Oh, sasa wao wanajua. Onyeshana hiyo roof na huko juu. Ile kazi inaendelea.
Bwana uda. Hii ndio roof yetu sasa.
Ndio hiyo sasa, hivyo ndio iko, ndio tunaenda polepole, inakuja.
So that is our project. Nimetaka atembeze huko juu so that wherever our client is can also get opportunity to see the difference of the difference when it comes to the work yenye alikuwa amefanyiwa ile mara ya kwanza ya hizi mbao na ile yenye tunafanya. Alafu pia it also gives us as a team opportunity. Unajua sasa you are my team, you my viewers, you are my team. It gives more opportunity to show you the kind of work that we are doing, and just pleading that ndio usifike hapa tumefikia. Naomba tu namba yangu ya simu ni 0790 93 28 78, 0790 93 28 78. That is a number that when you call, your construction inakuwa sorted out. Usichukue fundi yeyote akufanyie roof. Chukua mtu mwenye anaelewa kitu unafanya. Usichukue fundi yeyote akujengee nyumba. By the way, building that house from foundation to wall plate and then doing the roof is more important than any other thing, because that is the structure of your house. Hata plastering ikichezewa, hiyo haina shida kwa sababu ni kitu inaweza rekebishwa, lakini kujenga kutoka chini kufika juu, very important. Sawa sawa. So you reach out anytime, but please when you call, call me with intention, na zile intentions zako. I'm always busy. You can see yesterday evening nimefika Nairobi saa 4 usiku, slept, nimeamka asubuhi, nikaingia nini, nikafika, mimi ndio huyu saa 2 niko hapa Vihiga. Natoka Vihiga nataka niingie Kakamega, also going to oversee other projects that are going on. So I'm asking that if you call me, please usinipigie simu na unaanza ku, yes, I understand it is kuna watu ni tofauti, so usinipigie simu unaanza kunieleza. At least go straight to the point so that we also save time and we attend to the problem first, so that when stories come, stories zinakuja baadaye kidogo. Please, if I have put that wrong, naomba tu mnisamee kwa hiyo, but at least when you call me, unajua unaweza nipigia simu ukianza kuongea huwa nasikiza, and most of the people will tell you, I always tell them I will call you back. Na nikicall back, like I had a call where unapata, I'm sorry, I really don't know how to put this, but please, there is a lot of calls, number one. Number two, ukiwa intentional unaniambia, "Isaac, I have a house, nataka roofing, what is the way forward?" Mimi nakupatia mpangilio, tunajua what to do next. "Isaac, I want to start my project, it is in Vihiga, I have a plan, it's ready, I would like to start on this particular date." Mimi naangalia nakwambia haya. Even when you write a message, please use the same skip. Ukiandika message, andika, go straight to the point. Kuna mtu anaweza kusalimia, "Isaac, mambo poa, uko aje?" "Niko poa."
Na huko mahali huko watu ni wazima. Yes, I know I need to answer those questions, but sasa you can imagine, I'm very sorry for this one. Mi naomba msamaha, but naomba to see, I also don't want someone to say Isaac ako na kiburi. Hapana, lakini nasema because of the people that want my service, mimi nawaomba msamaha, mtu asione ni kama ninabagua mtu. No, I don't. Ni ile tu nataka at least to save on time, number one, so that we serve people. People needs our services, and we are here to give you our services 100%. You reach out, we organize. Si mtu tuko currently my team is in Malindi. They're doing a semi-permanent. Very amazing. Sawa sawa. So please, let's continue working, let's continue learning. When it comes to construction, it's not a child's play. Ukicheza na hii kitu inakuvuruta pesa. You will find, like if I say that our client has spent over 4 million nyumba yake kufika hapa, najua mtu mwingine mahali atakataa, but imagine alikuwa amechoma madirisha, zilitolewa, tumeweka zingine. Alikuwa ameweka roof, tumetoa, tunaweka ingine. Na unajua hiyo process ya kutoa na kuweka ingine, you pay. So it's always expensive. So let's try our level best that we do right when we are doing our houses, so that isituletee hizi changamoto tuko nazo za hasara kwa mambo ya repair. Sawa sawa. Kufikia hapo ndugu zangu, Isaac's Insights anasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu, and in everything that you do, please put God first, ndio mambo yako yatakuwa sawa na yatatokea. Nyumba ya client wetu hapa inaenda kupata sura mpya, and we will be seeing that very soon. I am hoping in the next, most likely tomorrow or day after, not even tomorrow, day after tomorrow, mabati inaweza kuwa inaanza kuingia, or day after, because ya fascia board. Tumenunua fascia board yetu mzuri, tunataka tukuje tuweke hapa, tupake rangi vizuri, tupige hapa mabati. I'll be giving you a video of this house so that you can also judge us. You can judge our work and give us a beautiful opportunity. Kufikia hapo mimi nasema, oh, also I would like to clarify this, please. There is a post I made saying that mother to our client passed on. People mistook and maybe thought it's on my side. I'm very sorry. People misunderstood, and that's why I even pulled down that post. That is just a clarification so that you know we are a family. Your mother is my mother. I will call him mom anytime. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you. God bless you.